Viwili. Kifungu cha kwanza, Mhubiri 7 mstari wa 17 unasema, usiwe mwovu kupita kiasi wala usiwe mpumbavu, kwani ufe kabla ya wakati wako. Kifungu cha pili, Mathayo 3 mstari wa 16 unasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Dastan, nimekariri vifungu viwili. Kifungu cha kwanza, Mithali 7 mstari wa kwanza, mwanadamu atashika maneno yangu na kuweka amri zangu hakika. Kifungu cha pili, mstari unasema, kwa maana hii jinsi Mungu aliupenda ulimwengu na hata akamtoa mwanawe pekee, ili watu wamwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa David Disho, nimekariri vifungu vitano ila nitasema viwili. Mwanzo 1 mstari wa kwanza nao unasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Kifungu cha pili, Mwanzo 3 mstari wa kwanza nao unasema, basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwituni.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Mikaeli Juma. Nimekariri vifungu 9 lakini nitasema viwili. Kifungu cha kwanza, Zaburi 35 mstari wa kwanza unasema, Ee Bwana, utete nao wanaoteta nami, upigane nao wanaopigana nami. Kifungu cha pili, Yohana 3 mstari wa 3 unasema, Yesu akanena akamwambia, mtu asipozaliwa kwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa mbingu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Dr. Phyllis, nimekariri fungu moja. Mwanzo mstari wa kwanza hadi wa pili unasema hivi: Mungu aliumba mbingu na nchi na vitu visivyoonekana.
Kwa majina naitwa Labani Musa, nimekariri vifungu vitatu, ila nitasema viwili. Zaburi 35 mstari wa pili unasema, ushike ngao na kigao, usimame usaidie. Cha pili, wameaibishwa. Zaburi 35 mstari wa 4 unasema, wameaibishwa, wamefedheheshwa wanaoitafuta nafsi yangu, warudishwe nyuma wanaonizuia mabaya. Amina.
Kwa majina naitwa Reverend. Nasoma Mathayo 7 mstari wa 7 inasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa.
Kwa majina naitwa Gaius Gayo, nimekariri vifungu 8 lakini nitasema viwili. Kifungu cha kwanza, Zaburi 124 mstari wa kwanza unasema, kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, Israeli na aseme sasa. Kifungu cha pili, Zaburi 121 mstari wa kwanza unasema, nitainua macho yangu mtazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Neema Claver, nimekariri vifungu viwili ila nitasema kimoja. Cha kwanza, Yoshua 1 mstari wa 9 unasema, uwe hodari na moyo shujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Amina.
Kwa majina naitwa James Elias, nimekariri vifungu 14 lakini nitasema viwili. Kifungu cha kwanza, Zaburi ya 118 mstari wa 18 inasema, amenitesa vikali lakini hakunitia mikononi mwa akiba. Kifungu cha pili, Zaburi ya 119 mstari wa kwanza unasema, wenye furaha ni wale wasio na lawama katika njia yao, wanaotembea katika sheria ya Yehova.
Twende mwalimu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Patricia Samuel, nimekariri vifungu vitano lakini nitasema viwili. Zaburi 150 inasema, haleluya, msifuni Bwana patakatifu pake. Kifungu cha pili kinasema Zaburi 120 mstari wa kwanza unasema, katika shida zangu nilimlilia Bwana naye akanisikia. Amina.
Kwa majina naitwa Jacob Alpha. Nimekariri vifungu viwili katika Biblia. Cha kwanza, Mithali 7 mstari wa kwanza unasema, mwanangu yashike maneno yangu na kuziweka amri zako akiba kwako. Cha pili, Yohana 3 mstari wa 16 unasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali wawe na uzima wa milele. Amina.
Kwa majina naitwa Jason Alpha. Nimekariri vifungu vitatu lakini nasema viwili. Cha kwanza, Zaburi 24 mstari wa kwanza unasema, nchi na vyote viujazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakaao ndani yake. Cha pili, Zaburi 23 mstari cha kwanza unasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Amen. Hebu tuwapongeze watoto wetu jamani. Mbona makofi yanafifia?
Kwa majina naitwa David Steven Msumba. Nimekariri kifungu kimoja, Zaburi ya 91 mstari wa 5 unasema, hutaogopa hofu ya usiku wala mshale urukao mchana. Kwa majina naitwa Teddy Matias. Nina vifungu vinne lakini nitasema viwili. Kifungu cha kwanza, Mwanzo 1 mstari wa kwanza unasema, hapo zamani Mungu aliziumba mbingu na nchi. Kifungu cha pili, Mithali 25 mstari wa kwanza unasema, Ee Bwana nakuinulia nafsi yangu.
Kwa majina naitwa Zadok David. Nimekariri vifungu vinne ila nitasema viwili. Kifungu cha kwanza, Zaburi 125 mstari wa kwanza unasema, wamtumainio Bwana ni kama mlima wa Sayuni ambao hautatikisika wakaa milele. Kifungu cha pili, Zaburi 121 mstari wa kwanza unasema. Kwa majina naitwa Emmanuel Kevin Niko. Nimekariri vifungu sita lakini nitasema viwili. Genesis chapter 1 verse 1. In the beginning God created heaven and earth. Cha pili, Matthew chapter 4 verse 3. Now when the tempter came to him, he said, if you are the Son of God, command this stone become a bread.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Sheila Eliudi. Nimekariri kifungu kimoja. Cha kwanza, Methali 7 mstari wa kwanza inasema, mwanangu yashike maneno yangu na kuziweka amri zangu akiba kwako.
Luciana Mwita, nimekariri kifungu kimoja. Cha kwanza, Methali 7 mstari wa kwanza unasema, mwanangu yashike maneno yangu na kuziweka amri zangu akiba kwako. Amina.
Kwa majina naitwa Baraka Mwita. Nimekariri kifungo kimoja kinasema, hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Amina.
Kwa majina naitwa Rose Omwana. Nimekariri vifungu vitatu lakini nitasema viwili. Cha kwanza, Methali 7 mstari wa kwanza unasema, mwanangu yashike maneno yangu na kuziweka amri zangu akiba kwako. Cha pili, Methali 25 mstari wa kwanza unasema, Ee Bwana niinulie nafsi yangu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Sabina. Nimekariri kifungu kimoja. Luka Mtakatifu sura 18 ile ya 19 inasema, tena mtu mkubwa mmoja alimuuliza akisema, Mwalimu mwema, nifanye nini ili nipate kurithi uzima wa milele? Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Elida Chacha, nimekariri kifungu kimoja kinasema, Methali 14 mstari wa kwanza unasema, kila mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake, bali aliye mpumbavu hubomoa kwa mikono yake mwenyewe. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Jasmine Andrea Chacha, nimekariri vifungu vitatu, ila nitasema viwili. Cha kwanza kinasema, Methali 7 mstari wa kwanza unasema, mwanangu yashike maneno haya na kuziweka amri zangu akiba kwako. Cha pili kinasema, Ufunuo 3 mstari wa 20 unasema, tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Kwa majina naitwa Margaret Samuel, nimekariri kifungu kimoja. Mwanzo 1 mstari wa 3 unasema, Mungu alisema iwe nuru na ikawa nuru.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Charity Charity, nimekariri kifungu kimoja kinasema, Mithali 6 mstari wa 20 unasema, mwanangu yashike maagizo ya baba yako na usiache sheria ya mama yako. Amina.
Nimekariri vifungu 10 lakini nitasema vitatu. Cha kwanza, Zaburi 23:1 inasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Mstari wa pili unasema, Isaya 65 mstari wa 20 nao unasema, hata kuwepo mtoto wa siku chache, wala mzee asiyetimiza siku zake. Kifungu cha tatu, Yeremia 33:3, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyojua.
Kwa majina naitwa Neema Chachi Mkama, nimekariri vifungu vitano lakini nitasema kimoja. Wagalatia 6 mstari wa 7 nao unasema, Mungu hadhihakiwi kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna.
Kwa pamoja tunasema
Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe. Watoto hawa wamekariri vifungu vingi, lakini kulingana na muda tumeona tu waseme viwili viwili. Watakao kuwa kule ukumbini kwao watasikiliza. Bwana Yesu asifiwe.
Asante. Basi Wakristo, wazazi wa watoto hawa, hebu watoto wetu tuwape makofi. Sana sana. Asante sana, asante sana watoto.